Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kama desturi yetu, tunaelezea baadhi ya hikma za Sheikh Sharawi rahmatullah alayh. Anasema leo katika hikma hii, ashab' fi al-ain wa laysa fi al-batn, wal-ghina fi an-nafs wa laysa fi al-jayb, wal-hulu fi ar-ruh wa laysa fi ash-shakl. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatuambia الشبع في العين وليس في البطن، والغنى في النفس وليس في الجيب، والحلو في الروح وليس في الشكل. Na maneno haya labda huenda akawa anakusudia kwamba ashab, kushiba, ni kushiba fil ain, kushiba kwa macho, walaysa fil batn, sio kushiba kwa tumbo, kwa sababu vitu viwili hivi baina ya tumbo na jicho. Tumbo unaweza ukalishibisha ukishajaza chakula tu, basi tumbo limshajaa, huwezi kuongeza chochote, wala ukitamani unaweza ukala mkate mkavu wa jana mgumu, lakini njaa ilivyokushika ukaona mtamu kuliko biriani uliowekewa au chakula kizuri katika vyakula unavyopenda vimejaa minofu minofu ya nyama, lakini tumbo limejaa top mpaka juu, basi wala huwezi kutia hata tonge moja mbele, siwezi bwana, natamani lakini siwezi kula kabisa, hata hutaona raha. Kwa hivyo tumbo likishajaa, umeshajaza, hakuna chochote kilichokuwa kizuri kikawa kizuri baada ya kujaza tumbo. Lakini jicho na ulimi si rahisi kuvishibisha, si rahisi kushibisha. Kinataka kila kitu kutazama tu, na kila kiona kingine kinatazama zaidi. Na tumbo likijaa, njia moja kufika kujaza tumbo ni hiyo njia ya mdomoni kajaa. Lakini jicho, upeo wa macho yake kutizama kulia mpaka kushoto, anaona milioni ya vitu na bado hatoshiba, anataka kuona tena na tena. Jicho huwezi kulishibisha. Jicho unalishibisha ile jicho lenye kuridhika na alama za Mwenyezi Mungu zilizokuwa anaweza kuziona. Ikiwa vitu vibaya hatoshelezeki, anataka kuendelea tu kutazama viovu. Na ikiwa vizuri, mtazamo wa makhluqati llah alivyoviumba pia hatoshelezeki, anataka kuona katika makhluqati llah ili aseme Rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola hujaumba vitu hivi bure, subhanaka, ulitakasika we, faqina adhaban nar. Hivi ndivyo jicho lilivyo, halishibi, nataka kuona tu. Walghina, na utajiri na kujitosheleza. Alghina fi nafs walaysa fi aljayb, kujitosheleza uko katika moyo, sio katika mifuko, kwa sababu katika moyo ukikinai, fa inna ghina ghina nafs, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushiba na kutoshelezeka, nafsi yako ikitoshelezeka ikaridhika, basi inatosha. Ama mfuko tu, ukijaza mfuko mmoja unaleta mfuko wa pili, ukijaa mfuko wa pili unaleta wa tatu, hujatoshelezeka. Kwa hivyo mifuko utajaza mpaka utachoka na bado hutoshelezeki, bado hujajiona, bado hujafika, bado si tajiri. Utajiri ni wa moyo, si wa kujaza mifuko. Na kwa hivyo ghina, fa innama ghina ghina nafs, nafsi inapotoshelezeka ikaridhika, basi kile kidogo unachokipata nafsi yako imeridhika, unasema hii ndio alionipa Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana akasema katika hadithi ya Mtume, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Katika sehemu ya hadithi, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas, ridhika na kile alichokugawia Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri mwenye kutoshelezeka kuliko wote. Kwa hivyo ghina nafsi, ukitosheleza nafsi yako basi unaridhika na kidogo kabisa, kwa sababu unajua kwamba hichi ndicho Mwenyezi Mungu alichoniandikia. Hiyo ndio maana walghina fi nafsi laysa fi jayb. Ama walhulu fi ruh, utamu uko katika nini? Katika roho, walaysa fi shak, sio katika shepu ya kitu au maumbile ya kitu, abadan, uko katika roho, kwa sababu anasema jamali ruh wa safa alqalb, uzuri wa roho na usafi wa moyo.
Unakupelekea kufanya husnul ibada, ibada ikawa nzuri, wa jamali alkhuluq, na tabia njema. Na hiyo ndiyo uzuri wa hakika hasa, huwa aljamalu alhaqiqi, uzuri hasa unapoipamba roho yako kwa mambo ya kheri. Walaysa jamalu alwajh au malbas, sio uzuri wa uso, uzuri wa kivazi au uzuri wa appearance ambayo unaona mbele yako. Nje anaweza kuwa mtu kavalia usafi kabisa, lakini moyo mchafu, roho yake mbaya kabisa, ambayo anaipeleka kwenye adhabu, kwa sababu yenye kuadhibishwa ni moyo na yenye kustareheshwa ni moyo. Roho ndio yenye kubeba masuhulia kubwa siku kwa siku, na inapotoka roho basi adhabu inaanza kuanzia dakika ile mpaka unaporejeshwa tena siku ya siku na ukatumbukizwa kwenye moto. Subhanaka ya Rab, tujalie tuwe na jamali ruh, tujalie tuwe na moyo wa kukinai, na tujalie kwenye macho yasiyoshiba katika nini, kutazama makhlukatika, vitu ulivyoviumba, ili tuone utukufu wako kutokana na vitu ulivyoviumba inshallah ya Rab. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.